Tugul. Chamgei kurun, chamgei tuga limo. Chamgei kurun, chamgei tuga limo.
Na bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen ukiwa nasi hapa kwa sasa kwa jina la majazi tunajulikana kama Hassan Arap Mugambi na mwenzangu hapa anajulikana kama Rashid Arap Abdalla.
Abdalla. Naam, tunafurahia sana kwa tuweze kuongole, maanake tuweza kupata mavazi rasmi ambayo labda kabla tuweze kuanza tungepata kujua tumevaa nini. Unajua wewe unajua umevaa nini.
Kwanza kabisa tutakuwa tunawauliza tu walioko hapa mbele yetu ambayo ni jamii ya Wanandi kutoka kaunti ya Nandi, na watakuwa wanatuchanganulia tu swala zima la utamaduni wao, tuweze kujua ni vipi ambavyo tumevalia na ni sare ambazo zinavaliwa wakati gani katika utamaduni hii ya Wanandi. Na bila shaka labda nitasongea tu kidogo nikienda nikichukua maiki kwa mzee mwenzetu hapa kabla ya maelezo mafupi kupeanwa na yule ambaye atakuwa mchanganuzi tu wa swala hili la utamaduni huu wa Kinandi. Kwanza kabisa utaanza na majina yako, songa mbele kidogo alafu utatueleza tumevalia nini sisi.
Majina yangu ni Stephen Kipchoge Chomu, na ningependa kusema kwamba mavazi haya kwanza ni mavazi ya wanaume, wanaume ambao wamejizatiti kwa vita. Hii ni mavazi rasmi, hasa wewe umevaa pamoja na silaha. Na sasa nafasi ya huyu tena ya wanaume, lakini ni wale barobaro. Asante sana.
Inamaanisha kwamba anapenda amani sana. Mimi ndio na defense.
Na labda pengine tukianzia na mavazi ya mzee, labda pengine kama kuna kamera inaweza kumchukua mzee ameweza kuvaa lile vazi lile linavaliwa na mtu wa umri gani na ambaye ana majukumu gani katika jamii ya Wanandi, kuweza kuelezea tu Wakenya ambao wanatizama Sema na Citizen kwa sasa.
Okay. Mavazi yenye ninavaa mavazi ya heshima, na hii mavazi inavaliwa na ile mzee ambao ameteuliwa na jamii yetu ya Nandi kuwa kiongozi wao, na hii inaitwa sambut,
Inaitwa Sambot.
inaitwa sambut, na hii hakuna mwingine anavaa isipokuwa ni mimi peke yake. Yeah.
Mzee wa Kinandi ndio anavalia hiyo.
Mzee wa Kinandi na anavalia
Na labda inatunukiwa vipi, ilikuwa kuwaje mpaka wewe ndio ukapewa vazi hili? Uli achieve nini katika jamii?
inafuatana na tabia na uongozi na jinsi unavyokaa na jamii. So jamii wote wa Nandi, wazee wenzangu waliona inanitosha nikabidhiwe hii.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mpaka ukawa mwenye kustahiki mavazi yenyewe kama mzee wa jamii ya Kalenjin.
Ndivyo, ndivyo, na imekubalika kabisa.
Asante sana. Labda kwa kwanza kabisa tutaenda kwake mkurugenzi mmoja hapa ambaye atatuangalia tu atueleze historia jamii hii ya Wanandi, walitoka wapi, ni kina nani hawa na tamaduni zao ni zipi labda.
Asante sana, asante sana. Wanandi, jamii ya Wanandi, kwanza jina yao Mnandi lilitokana na mnyama ambaye inapatikana huko sauti za sehemu za Arabia. Wakati Waarabu walipoingia hapa katika ile vita kati ya wageni na Wanandi, hao Wanandi walikuwa wanafanya vita ya ajabu. Sasa ili jina hili walipewa na Waarabu. Hao watu ambao baadaye waliitwa Wanandi, waandishi wa vitabu na wanahistoria wanakubaliana kwamba walitoka sehemu za Egypt au Misri. Wakatembea wakifuata River Nile au mto wa Nile. Kufika mahali wakaenda mlima Elgon, wakakaa kwa muda, alafu wakaanza kugawana na wale wenzao wengine ambao ni wanaitwa leo Wakalenjin. Sasa Wanandi wakakuja wakavuka mito na vitongoji mpaka mahali ambapo inaitwa Tinderet. Kufika hapo pasi, wengine wakaenda sehemu za Aldai, wengine wakaenda sehemu za Mosop, wengine wakaenda sehemu za Chemase ambayo ni siku hizi tunaita Soin. Alafu wengine wakaendelea kukaa Tinderet. Mahali inaitwa Nandi County wakati huu Ni mahali ambao wao Wanandi walienda kuona kwamba ni mahali pazuri, kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wafugaji. Hao ndio kwa ufupi tu mahali Wanandi walikuja na vile walikaa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba jamii nzima ya Wakalenjin walitokana na Wanandi.
Kabla hata Wakalenjin waitwa Wakalenjin, wote walikuwa wanaitwa wanaozungumza Kinandi. Lakini jina Kalenjin ilitokea tu juzi mwaka 1950 kutokana na wanafunzi ambao walikuwa wameingia shule ya upili ya Alliance. Wakaanza kujiunga pamoja katika ile vikundi vya wanafunzi, wakajiita Kalenjin Association Students Association. Sasa baadaye yule kulikuwa na mnandi mmoja ambaye alikuwa mtangazaji wa kwanza ambaye jina yake ni Jemalan. Akaanza kutumia neno hili Kalenjin mpaka wote wakubalia kwamba tunajiita Wakalenjin. Lakini hapo mwanzo walikuwa wanaitwa wanaozungumza Nandi au Mnandi. Ukiulizwa yeye ni Mnandi wa wapi? Sema mimi ni Mnandi wa Kericho. Mnandi wa wapi? Wa Kabarnet. Mnandi wa wapi? Ya huko Mount Elgon. Kwa hivyo wote walikuwa wanaitwa Wanandi.
Na tumeweza kuangalia kuna hizi fimbo nitasema kama ni wameweza ziko tofauti, lakini nimeona kwamba wanaume hawabebi fimbo ziko na rangi rangi.
Fimbo zilizo na rangi rangi.
Je, kuna mafunzo yote hii mila hii hasa inahusisha kitu gani?
Kwanza kabisa ukiona hawa mama vile wameshika hizo vimbo, wametumia mkono wa kushoto. Labda hamkuwa mmeona hiyo. Kwa sababu tunaamini kwamba kila Mnandi akiwa mwanamume au mwanamke ako na sehemu yake. Sehemu ya mama ni sehemu ya kushoto.
Kushoto,
Sehemu ya mwanaume ni sehemu ya kulia.
kulia.
Hizi vimbo ni ya wamama ambao wanatumia kwa tamasha, sherehe, na wakati wana nyimbo zao wanatumia hizi vimbo wakiimba. Na wanaume vimbo zao ni tofauti. Ukiona ni rungu na wametumia mkono wa kulia kuonyesha kwamba hao ndio msingi na nguvu ya jamii. Na hizi rungu kuna tofauti, kuna ya wazee na kuna ya vijana. Ya vijana ni tofauti, ya wazee ni tofauti.
Ni tofauti. Na katika mavazi yao pia kuna kina mama wameweza kuvalia vazi hili tofauti na kuna hao wameweza kuvalia tofauti. Ni ipi hapa?
Hayo yalikuwa yaelezwe. Kuna mama ambaye atakuwa na mwenye kutuelezea tu mavazi ya kike yanamaanisha nini, manake kila vazi unaloona hapa mbele yako hii leo likiwa na mwanamke wa Kinandi lina maana yake.
Naam.
Kwa hiyo kwanza kabisa utaanza na jina, alafu tueleze mavazi.
Mavazi yote hapa.
Kwanza uanze na yako, yanamaanisha nini?
Kwa majina mimi naitwa Sarah Kosgei. Mimi ni nawakilisha hawa mama kwa kueleza yale yaliyo mbele yetu. Kwanza naanza na mavazi, hasa ile nimevaa. Nimevaa ili vazi sio kama ya mama yule mwenye amevaa ile ngozi ya kitambo. Tuliweza kuonyesha utamaduni vile ilivyokuwa mbeleni, kwa sababu hizi mavazi zilikuwa ni nguo za kuvaa wakati zile, vile mama amevaa ngozi, walikuwa wanavaa kama nguo zao juu nguo hazikuwa zimefika. Wakaendelea nazo, mwishowe ilifika wakati ambapo hizo nguo pia tunazivaa kwa wakati ya kufanya sherehe ama kuimba. So kwa wakati huu tulishaona ya kwamba hizo nguo ya ngozi zilikuwa za kale, ile ilikuwa inavaliwa na ilikuwa ya muhimu, ilikuwa na umuhimu yake mingi sana. Na kwa wakati huu tumevaa yenye nimevaa sasa ni ile tumebadilisha kwa kuonyesha kama ile ya zamani. So ni mfano unaona kala ni sawa, hata ushanga zimewekwa sawa. Ushanga zimewekwa sawa na zile za zamani, ndiposa tusipoteze utamaduni wetu katika mavazi. Pili, kuna ushanga nimeziweka katika shingo. Unaona kila mama pia ako nazo. Hizo ni ushanga yenye ilikuwa inatumika pia wakati zile za wamama wetu. Walikuwa wanazivaa, mbona hata saa hizi unaziona ya kwamba hata na wasichana wetu, warembo wetu, watu wakati huu wanavaa mapambo kama haya ya mikono, ya shingo, na hizo ndio mavazi ilikuwa ya Wanandi kitambo. Yenye nimevaa kwa kichwa kuna mengi aina tofauti tofauti. Ingine ilikuwa ni mfano ya kuonyesha wakati mama ameoleka.
Ingine ilikuwa inaonyesha wakati mama vile anavyokaa. Kati yetu tuko na wamama wanavaa ngozi. Na ninataka moja wapo kama huyu mama, unaweza kuchongea karibu. Huyu.
Labda kabla tueleze huyu mama ambaye amevalia ngozi na tueleze ishara za mapambo yaliyoko katika nguo zake. Kwanza tutapunga unyunyu kidogo, tuende madukani alafu tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, tueleze mavazi yanamaanisha nini ya wale ambao wameoa, wale wameolewa, wale ambao hawajaolewa na wale ambao vile vile kabisa wameketi katika jamii na kuheshimika na hadhi yao kuinuka. Usiende mbali mtazamaji, tutakurejelea baada ya muda usiokuwa mrefu.